Usiku ulikuwa usiku mkubwa sana kwa mtoto wa kike, sio vizuri kukutaniwa pale. Hivi unaweza kuniambia ulikuwa unafanya nini pale katika ule usiku?
Kusema kweli kakaangu ni marefu. Niko siri nitembee na karagosi wako endapo moyo wangu mimi umejituma kwake. Siwezi na siwezi laana wewe.
Kishoka, Singo, nawapa dakika 2, bora lawama kuliko aibu. Kamateni yule binti haraka sana.
Kabidi nitafute basi nielekee mjini kutafuta maisha. Sasa kipindi tuko njiani tukashika na majambazi.
Sasa futa kwanza machozi. Kulia sio sawa. Hapa tunajua tunamaliza tatizo vipi? Usijali. Jisikie huru kama uko nyumbani.
Basi nashukuru.
Utakaa hapa na shemeji yangu. Siku unaona mmeshakuwa vizuri, unatafuta mahali pa kwenda.
Niseme pole sana. Ila nini? Wewe utawaje kumkarisha mtu nyumbani na sio kwako?
Saidia mtu usiyemjua ni kawaida.
Anamsikia mke wako?
Yaani mpaka umsaidie shangazi yako, si ndio? Kama mjomba.
Bacha, unamsikia mke wako?
Namsikia Rama, lakini unajua kweli kumsaidia mtu sio mpaka umjue. Malizane tu na shemeji yako mwenyewe unamjua.
Okay, sasa shemeji kusikia. Ila kuna kopo kwa muda. Utakaa kwa muda ili utafute mazingira ya kwenda nyumbani kwenu. Sawa?
Sawa, nashukuru.
Haya, shemeji.
Sawa.
Kusema kweli, ndio nilikuwa najiandaa kwenda kazini. Nimekuwa nilikuwa nafika muda mwafaka. Habari yako?
Salama, vipi kwako?
Salama, ni kwema.
Kwema.
Oh, mimi naelekea kazini.
Haya basi. Mama samahani.
Bila samani.
Unaweza kuniruhusu kutengeneza kidogo?
Mbona niko sawa?
Ah, sio huko.
Oh, poa.
Unajua ni shoga yangu. Mbona wewe mimi simuelewi?
Huyo ndio jinsi alivyo hivyo, ila kwenye sura yako nimeshaona kitu.
Umeona nini?
Kama kitu kinakuja kinakwenda hivi. Umeshampenda?
Ah ah. Kweli moyo wako unaweza kukudanganya na kukwambia ukweli, lakini yani kila nikijitahidi kumuonyesha hisia zangu kukaa karibu naye anakaa kama anakwepa kwepa, sasa sielewi.
Huyo ndio jinsi alivyo hivyo, ila nakupa plani.
Haya basi nipe.
Plani ni hivi. Akikuja jioni, si anakuja kazini, asubuhi unafungasha kila kilichokuwa cha kwako. Hapo sasa ndo namuaga, kaka, mimi naenda zangu, unaona? Nimeshakuwa sasa niende najitafuta. Unayayuka yani. Sasa hapo atakuzuia tu, atakwambia hapana, atakwambia yeye mwenyewe kama nakupenda. Unajua hivyo?
Sasa isije kwako la mbele haya, bye, safari njema. Unaona chakula kwangu.
Hawezi akakwambia hivyo. Nikimwambia tu kuhusu wewe. Wewe vipi mnaishije hapo? Unajua shemeji anajikuna kichwani. Yani hapo kwake nimeshaelewa kitu.
Basi nashukuru.
Kaka, mimi nilikuwa nakusubiri uje alafu niondoke, maana niliona si vizuri kuondoka nasi nyumba ya watu wazi. Kusema kweli, nashukuru ulivyonihifadhi hapa kwa siku nyingi, ukanistiri, kwa sababu mimi naonekana mtu wa watu kwa ajili yako. Sasa mimi naona mimi sio mtoto tena kubaki kulelewa siku zote kama ulivyokuwa unanilea. Unaona sasa hivi nakupatia kipindi kigumu na kutatiza sana. Kwani mama kuondoka kama tulivyokubaliana. Jisikie vizuri niondoke. Na kwa sasa nishajisikia vizuri, nipo shwari kabisa. Niamua kuondoka. Mungu akisaidia tunaona maisha ya mbele. Labda naweza nikakaa kama najizuia riziki yangu, maana sitokaa hivi siku zote bila kuolewa. Huenda huko mbele nitapata mwanaume atakayenioa. Huenda huko mbele kuna riziki yangu. Sasa nabaki nakaa humu ndani. Naona sio vizuri. Bora na mimi nijihangaikie mwenyewe. Ndio hivyo.
Riziki,
Abe.
kusema kweli umebadilisha sana hisia zangu kwako. Na kila kitu umekibadilisha sana. Rafiki yangu na mke wako walikuwa wakifika humu wanaambia kila kitu kimebadilika. Imagine wewe ukiondoka mimi nitabaki na nani? Nishazoea nikienda kazini nikirudi kikutanisho kwa hapa. Ile ndio furaha yangu. Nami nilikosa jinsi gani kukuambia kama nakupenda. Riziki, kusema kweli nakupenda sana. Nami tuishi kama vile mtu na mke wake. Napenda uwe kama vile mama mwenye nyumba na mimi kama baba mwenye nyumba. Nakupenda sana Riziki. Riziki, nakuomba. Karibuni tena.
Okay, asante.
Asante. Shemeji, naona hapa mambo yanazidi kubadilika tu. Na ndio sababu watu wanakuwa wanataka kuishi na wanawake kwa sababu ya hivi. Unaona? Hapa kumeshabadilika, kumeshakuwa vizuri. Kumependeza. Lakini jinsi ulikuwa unaishi peke yako. Nilikuwa nakuta hapa kama kuna wiki hapa koropwi.
Masuala ya mwanamke lazima sitembezee. Mambo ya kuoa.
He. Na chakula tena. Wewe siku gani nikafika hapa nikakuta chakula kwanza?
Basi mbona zungumzi?
Bwana mimi sina la kusema, lakini kwa hii hatua fanya vizuri sana.
Yeah. Oh.
Mwanamke. Nianze mimi tu.
Baba.
Mwanangu. Karibu, karibu.
Asante baba.
Karibuni. Karibuni.
Asante baba. Naam baba. Mwana si uko tu safi.
Nipo salama.
Naona afya inaendelea kama kawaida.
Naendelea vizuri kijijini kwetu huku.
Asante. Mzee wangu juu wangu mimi kwa sababu mwanamke.
Niliona kukaa mimi mwenyewe single haitawezekana. Na ndio kwa maana mimi nimeamua kuchagua mafiga. Ya, nikaona atakayenifaa ni mwanamke wangu hapa. Basi hapana, je nije kutambulisha mbele yako wewe. Yeah.
Ndio umemchagua huyo?
Naam.
Bila kuchagua.